Wataenjoy.
Na kesho siku ya Jumapili tuna matukio mangapi? Mawili makubwa ya kuyafanya kesho.
Nilikuwa nataka Ali tumalize hapa afu tuingie hapo.
Yeah.
Usininyime kwanza uhondo. Tumalizie hii kwenye mechi kwanza kesho afu tutaingia huko kwenye Wananchi Mihogo Party, si ndio?
Ah.
Huko tunakuja huko.
Ehe. Kagera nimekwambia ni timu ambayo mimi naihusudu kwa sababu inacheza mpira. Kagera sio timu ya kukamia. Yaani ile hamna. Kagera ngoma inachezwa. Sasa watu wanabeba viingilio vyao wanataka waje wapate burudani. Unaona bwana? Bwana Mayele huyo. Ah, ife kaua. Ah, bwana bwana.
Bwana wewe.
Hem, tuzungumze masuala ya kesho.
Kisinda yule, yule Kisinda yule.
Yaani nikiwa naangalia mazoezi unajua nikumbusha mbali.
Si ndiye?
Unajua hii ni Brazil ya mwaka 50. Yaani ukirudi hapa, hii Brazil ya kina Pele, yaani kama inakuja hivi hapa.
Kama inakuja afu kama inakataa.
Yaani kama Brazil ya kina Pele hivi unaangalia mara Barcelona ile ya Guardiola, yaani unaangalia angalia yani vitu kama vinafanana fanana. Lomalisa, Mayele.
Mayele wewe.
Sasa huyu Lomalisa si unaona vitu vifanya kule?
Naona.
Tuendelee baba, tuzungumze masuala ya kesho. Hii timu unajua ukizungumzia yani hapa umalizi ndugu yangu.
Sawa, kwa maana umeshakupa picha ya namna ambavyo mchezo utakuwa ukiangalia mazoezi, lakini namna ambavyo unaifahamu Kagera Sugar pamoja na mwalimu wao.
Kagera of course nimekwambia Kagera ni timu nzuri, timu ambayo na una enjoy ukicheza nayo kwa sababu hawakamii mechi, wanakuja kucheza kuonyesha uwezo wao. Kwa hiyo utakuwa mchezo mzuri sana. Mzuri mno. Yaani atakayeshinda atashinda akisema yes, tumecheza mechi nzuri.
Ali, nikukumbushe bwana, mmoja kati ya mahojiano yangu mimi na meneja habari na mawasiliano wa mtani kule Simba Sports Club, Ahmed Ally Swaiba wako kabisa, alishai kuzungumza akasema kwamba bwana wala hataki na Tunisia huko, na pia akasema hawawezi kutoboa, haiwezekani. Akasema yani kizidi kidogo, yani ishie pale pale kwa Kipanga. Kipanga sio alipigwa 7 wale, akasema yani isizidi, tuombe Mungu isizidi pale. Ulikuwa unaangalia ile clip na ukawa unacheka sana, kwa unacheka nini? Alafu ulikuwa bado uko Tunisia ile?
Tulikuwa Tunisia. Tulikuwa hoteli ya nyota 5, sio Tunisia. Tulikuwa Tunisia hoteli ya nyota 5. Golden Tulip Catholic iko Tunis pale.
Ukawa unaiangalia ile video. Uliangalia yote au uliangalia pale tu?
Angalia yote, angalia yote. Angalia yote.
Sasa ulikuwa unacheka nini bwana? Ulicheka sana. Pale ulipokuwa unasema tu pale pale ziishie kama kwenye 7 hivi.
Unajua Ahmed mimi ni rafiki yangu. Unaelewa eh?
Yeah.
Sasa hivi napata mashaka na vitu vingi sana. Sababu sijui kama ninavyomjua mimi Ahmed hanywi pombe, havuti sigara, havuti bangi, shisha hatumii. Yaani ana kilevi chake kimoja tu ambacho hicho kimoja alichokuwa nacho hakiwezi mtu kumchanganya kichwa.
Kipi hicho? Kipi hicho tukifahamu?
Unaelewa? Sisi tunaelewa wenyewe.
Wewe si mshikaji wako, tuambie, tunakuamini.
Havuti bange, havuti sigara. Ile ni birthday ile.
Sasa ya nani? Kwani ya nani? Ah, Ibra Bacca, ya ni kweli. Ibrahim Abdallah Bacca. Kama kawaida ambapo tunakuwa tunashuhudia mchezaji anapokuwa ni kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa, basi huwa anamwagiwa maji. Mambo ya hapa na pale yanaendelea. Tunaona kwa Ibrahim Bacca anafanyiwa hivyo siku ya leo katika dimba la CCM Kirumba, ambapo Yanga wanafanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Kagera Sugar. Tumeona bwana, furaha inaendelea. Naona enjoy.
Fanya hii pia na Mwamnyeto kule. Ndio hii timu ina furaha, kila kitu kiko sawa.
Inaendelea.
Kwa bwana Ahmed havuti sigara, havuti bangi, hanywi pombe, hatumii kilevi chochote kile ambacho unasema hichi anataka akapimwe kuona kama ameshaanza kupata madhara kidogo ya kichwa. Kilevi chake ni kimoja ambacho hakimwathiri kichwa, labda kinaathiri mwili.
Kipi sasa hicho?
Sasa kwa nikaa nafuatilia ile interview, nikaa nafuatilia ile interview, nafuatilia.
Mbona unaturuka sana hapa?
Nikaanza kujiuliza, kuna lazima kuanza kuongea na ndugu yangu tena. Unajua sasa hivi amekutana na watu wengi eh. Tumetoka Azam, alivyoenda kule kwa Makolo watu wengi. Unajua sasa inawezekana kuna vitu kidogo amemshawishi kule vimeanza
Kumchanganya.
sababu kile kiapo kamuhusisha mama yake, ujue usisahau. Kile kiapo kile kamuhusisha mama yake. Sio tu hapa mama yake pale. Eti mama yangu, mama yangu. Unaona? Bwana tumalize ndugu yangu. Tumalize. Kesho inshallah nimekwambia kuna shughuli kubwa mbili hapa Mwanza. Shughuli ya kwanza tutakuwa tuna Wananchi Mihogo Party. Hii tutaifanya baada ya kutoka kwenye shughuli zetu za charities za kutoa msaada kwa watu wenye uhitaji. Baada ya hapo tutakutana, tutatangaza rasmi baadaye saa 6 mchana tutakwenda kula mihogo.
Kwa kumbe ni kabla ya mechi mihogo inaliwa.
Kabla ya mechi.
Nazi, karanga mbichi, tende.
Tunataka mashabiki vyote kusema vyote hivyo ni vyakula vinavyoleta nguvu kwenye mwili.
Sasa mbona mahindi ya kuchemsha umeyasahau pale?
Yatakuwepo. Asante kwa kuongezea.
Kumbe
Naona unajua mtu akisifia mvua ujue imemnyeshea. Kwa hiyo unajua mahindi.
kifurushi hicho.
Sasa tutakutana pale wananchi, tutakula miogo yetu kama kawaida. Baada ya kula miogo yetu, tutafanya mashabiki wetu washibe, wawe na nguvu. Miogo na vyakula vingine vyote ni chakula ambacho kinampa mtu nguvu.
Tunataka mashabiki wetu washibe, waje na nguvu kuishangilia Young Africans.
Wapi umesema hapo?
Tutatangaza eneo, tutafanya exclusive wenyewe, tutatangaza hilo eneo, tutawalika mje pa na nyinyi mje kula miogo.
Ah, okay.
Mashabiki wakishashiba, wakishakuwa na nguvu, waje Kirumba kuwashangilia timu yao. Na kesho bwana, dakika ya 45 hii muikate vizuri na muiweke vizuri. Dakika ya 45 kesho, Young Africans kama ilivyokuwa kawaida yetu, tutasimama wote dakika 45 kuwapongeza viongozi wetu wote wa Young Africans. Wametuheshimisha mno. Tuna mataji matatu kwenye kabati yetu sasa hivi. Tunacheza makundi kwenye kombe la shirikisho. Hatujafungwa michezo 45. Wameweza kumsajili Mayele, wameweza kumsajili Sure Boy radhiallahu anhu, wameweza kumsajili Aziz Ki. Unajua Aziz Ki Burkina Faso alikwenda huko saizi huko ni sherehe tu.
Bwana.
Ni sherehe kubwa, nitakusimulia baadaye. Wote hao wamewasajili, tuna timu bora. Tunajivunia kweli viongozi wetu, kuanzia rais wetu Engineer Hersi Said, makamu wake Arafat Haji, wajumbe wetu wa kamati ya utendaji kina Muniri, kina Yanga, kina mzee wetu Gumbo, kina mzee Gula Mali, wako wajumbe wetu wenye nguvu, wajumbe kweli kweli, kina Alex Ngai, wajumbe ukiona ndio mjumbe, sio mjumbe unakuja kwenye kikao naye anasubiri posho, wajumbe kweli. Sio unanielewa? Yaani Yanga tuna wajumbe kweli, wajumbe ambao mjumbe kasafika na timu Tunisia afu yeye anasimamia timu kwanza, kuna hela zake mwenyewe. Yule Muniri mtu hatari yule.
Kwa dakika 45 viongozi.
45. Sasa tulipishana ile mechi iliyopita kwenye kusimama. Kwa hiyo sisi kesho tutamtegea huyu mwamuzi wa akiba hapa. Akiinuka na kuongeza dakika, ina maana tayari 45 ishafika. Pata hapo inuka ameongeza sijui 2 sijui 3. Atakapoinuka tu pale. Akibao juu dakika sisi tutainuka wote huko. Tutashangilia, tutawapongeza viongozi wetu, tutapigia makofi ya heshima. Wametuheshimisha Young Africans. Tunavimba, tunatamba mitaani kwa sababu yao, kwa sababu ya mapenzi ambayo wako nayo kwa hii club. Kwa hiyo kesho tunarudishia heshima hii dakika 45 inshallah.
Sawa, hii kwa Wananchi Mihogo Party. Ni kauli ambayo ya mihogo ilitokea kama masihara hivi na mtani akaichukulia kama masihara na akanafanya hivyo, tunaona sasa hivi milioni.
Na huyo tumemwalika naye aje kula miogo.
Mnamwalika?
Sababu kama hauli miogo hauna nguvu ya kushinda Warabuni. Lazima uje kula miogo ili ukamfunge Mwarabu kwake dakika 90.
Sawa, Ally Kamwe, lengo hasa la kuandaa Wananchi Mihogo Party ni nini?
Umwambie aje. Wananchi wapate nguvu waje kushangilia timu yao. Tunataka watu wa kila miogo washibe wawe na nguvu waje kushangilia timu yao. Sio unakula miogo unashiba unakuja kuzomea timu. Hapana, tunataka watu washibe wawe na nguvu waje kuishangilia timu yao. Kesho hiyo inshallah.
Sawa, tuseme inshallah.
Utakuja wewe?
Nitakuja, kwa nini sije?
Alika na Makolo.
Sawa, neno lolote kwa wananchi.
Tunawapenda sana. Waendelee kufurahi. Waendelee kufurahi.
Sawa, anasema wananchi lisali moja.
Unajua tumefanya interview saa moja eh? Sasa hii interview itumie leo, kesho na kesho kutwa. Hatutaongea tena.
Kasema nitumie interview yake leo, kesho na kesho kutwa, hatutaongea tena. Ni meneja habari na mawasiliano kutoka Young Africans Sports Club, Ally Kamwe. Tukiwa tunazungumza naye hapa vitu vingi, lakini kubwa zaidi kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC kati yao dhidi ya Kagera Sugar, mchezo ambao utachezwa siku ya kesho Jumapili tarehe 13 mwezi huu wa 11 2022 katika dimba hili hapa la CCM Kirumba jijini Mwanza. Lakini pia amegusia kuhusiana na tukio ambalo talifanya siku ya kesho la Wananchi Mihogo Party, lengo kuu akisema kwamba wanataka kuwapa nguvu wananchi wakija uwanjani hapa kushuhudia chama lao likicheza, basi wanakuwa na nguvu kweli kweli ya kutosha. Ni kauli ambayo tumeona kwenye mitandao ya kijamii huko inatumiwa sana na watani kutaniana hapa na pale, na wananchi wenyewe wamepokea, na mwisho wa siku maisha yanaendelea. Michezo ni burudani, michezo ni furaha. Mimi naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mtaa wa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. Fabulous Perfume, wauzaji wa manukato kwa ajili ya wanawake na wanaume wanapatikana Sinza madukani. Vunja Bei, watengenezaji lakini pia wauzaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.